Umeona hiyo demon inspired.
You guy.
Ah, mimi you guy niko kaa hiya niko demon inspired you guy na kitu inaitwa reverse cowgirl. Niko
You guy reverse cowgirl somewhere in Mathare.
Hey, reverse cowgirl somewhere in Mathare you guy.
Eh.
Njo kakinuka tu kanuke jo.
Unajua reverse cowgirl anaangalia kama kuna noma inakaa kwa mlango.
You guy jo.
Kwani una discriminate?
You guys si kudiscriminate you guy. Unajua ngono kuna saa ingine you guy kanatembezagwa mpaka mnajipata mmeenda kando ya kitanda mtu wangu.
Eh.
Unajua hapo natakaga mtu mwenye ako fiti. Juu mkifika kando ya kitanda you guy mnajipata mko chini.
Mm.
Jirani anafikiria mnahama mnaambia.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So pia kulikuwa na hii story, how US linked Kenyan to Mexican cartel and 7.5 billion weapons cache. Raya yenyewe inaitwa Mr. Elisha Odhiambo Asumo. So Elisha Odhiambo Asumo alikuwa na try ku supply weapons to the Jalisco New Generation Cartel. So hii Jalisco, I think wanaisomaga Jalisco.
Ati Jalisco. Nani? Jalisco, yeah.
So itakuwa Jalisco, alafu hii generation ni Generation.
Oiska.
Mm. Oh yeah, Jalisco Generacion, eh?
So raia alikuwa anatry ku ni Generation. You guy cache ya $58 million, hiyo ni 7.5 billion.
Mm.
Ira yani niko sure ilikuwa ina do hii deal moja, niko tuna deal moja hivi alafu nikuwe mwanasiasa hapa Kenya jo. Nitakuwa tu mwanasiasa kwa sasa nitadu nini na hii do yote. Unajua hivyo, kwa hizi raia zinakuwaga hata zinakaa pahali ziko, this is a cabinet meeting.
Yes.
Mm.
Sasa tupatana na wewe pale Mexico. Tukipeleka silaha.
Wala ni Guadalajara.
Pale Guadalajara.
Noma.
So hizi hii raya imepatikana. So saizi na risk a jail sentence.
Mm.
Nicheki national kwa ni between 10 years to life, but mi na feel ni life ama ni 25 to life, yes? So lazima niwaulize, what would make you risk a jail sentence in America?
You guy not kama ni ku struggle you guy, kama ni kuchumia juani, unajua zile methali zenye zi nini zi ubembeleza wenye wanaumia. Wacha nichumie juani ningoje kulia kivulini, but I'm not risking it in the US, you guy.
Ndio hiyo.
Hautaki deki kwa haga you guy.
You guys stuck it at any cost. I am allergic. Mm.
Because hiyo najua hivyo vile nimefikiria hivyo.
Mm.
Fanya jo machiki jo all of a sudden jo mwafu anatafutaga Chris Muriithi jo.
Mm.
And kuna, hey, Chris, how are you Chris?
Mm.
Okay, you're like, you got any left for me? You guy, nachukua weaponry ya Chris.
Mm.
You guy, kabla ni commit crime state. Naenda first ni try kuingiza kwa haga.
Una go through.
Ndio nione kama nitakuwa ready, cause sikudanganyi. Like kuna crimes zingine ukido, cause hii ni crime ya maximum security.
Mm.
Unajua hii si crime ya nini, cause Hushpuppi si maximum.
Yeah.
Ukiniuliza Hushpuppi alipelekwa zile jela respectable. Ndio zile za raya zinaibaga ni white collar crime.
Yeah.
Oh, yeah.
But hii yako si white collar, cause uko try kuingiza weapons za Generation, na Generation watatumia hizo weapons kudedisha wase huko, na pia kusupply zingine America ku make sure that everyone ule anawaka America anadu vitu zao.
Mm.
So kabla hivyo lazima ukuwe umekubali deki hicho.
Hata unauliza tu. Watu trader mjanja. Kwa like sasa hii ikipita pale kwa ocean inaingia wapi? Wengine unaambiwa tu.
Brooklyn. Ama si
Ama
Hey.
ati napitia Rikers Island uko like hey!
Hey, you guy, Joe.
Ile state ni macha.
Massachusetts.
Nasikia tu Massachusetts.
Yeah, hiyo. Ngo state wa game nilemea you guy. Najua hata nikabambu huko najua tu this guy is not from here.
Unauliza point of entry ni wapi? Unasikia Massachusetts, naambia hapana.
Yeah.
Don't want.
So hii raya jo, lakini 7.5 billion jo ni do mingi.
Kuzi. No, ni do.
Kwani hakuwa anajua ni za cartel you guy? Ama alikuwa anajua?
Zi alikuwa anajua.
Eh?
Alikuwa anajua. I think
Because kama unajua huwezi risk.
I don't know place alikuwa arrested in, because sasa hii story yake shida ni it's only in Kenyan media.
Eh?
So sijui kwa nini American media hawaireport.
Mm.
So because ningetaka kujua alishikiwa wapi, unajua. Because hizi raya mimi niko nafikiri alikujiwa hapa Kenya, but kuna place nimeona ni kama alishikiwa huko US yenyewe, alikuwa ameenda US. Because vitu zingine usijidanganye jo. Jua tu hizi raya zinakuwaga rada kabisa, nacheki.
Mm. Mm.
So ilikuwa ni hiyo, aya, na history yake ni mzee, saizi ndio imekaa mika nini?
Mm.
Imekaa ikalipuka. Because nacheki pia on the 12th, on the 18th of May 2025 kulikuwa na US 6 life sentence for Kenyan Who helped Mexican drug cartels buy guns.
Oh, ni ya mwezi wa tano.
Yes. So ikakuwa ni ilikuwa April 28th, April 8th 2025 was a rather ordinary Tuesday in Kenya, but in the Moroccan city of Marrakesh, more than 5,600 kilometers away, 44-year-old Elisha Odhiambo Asumo was having a far from ordinary Tuesday. That morning at around 10:30 a.m., which was 12:30 p.m. in Kenya, he was arrested by Moroccan authorities in his hotel room. Oh, okay. An urgent wanted man document known as diffusion in International Criminal Police Organization Interpol terminology had been sent to Morocco from the US to Morocco that Monday, and authorities wasted no time in pouncing on him. Ayo, kumbe hii raya iko nini hicho? Iko ilishikwa kitambo.
Alafu Mara?
Ilishikwa Marrakesh.
Ni Marrakesh.
Yeah.
Marrakesh.
Marrakesh. Oh, hujui Marrakesh?
In the city of Marrakesh, you guy.
Marrakesh ni nini? Marrakesh ni hizo posh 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 areas za nini?
Ah, niliona Supreme.
Za Morocco.
Walikuwa wameenda huko Supreme.
Mpaka hata nini, I think the northern part bonga Spanish. It would make sense. It would make sense because unajua iko very very close to Spain, eh?
Europe. Yeah.
Then kuna hiyo influence mingi sana mpaka watu wenye wanaishi northern Morocco, they don't identify themselves like kubonga Kiarabu na nini. Hata hizo ma Islamic laws waga wamelegeza kiasi.
Alafu unajua ile States vile waga immediately jo ni hivi chain chain ile chain refu, alafu miguu unaanza kutembea jo hivi, unajua hivyo?
Alafu inashikwa miguu, eh?
Pale unakuwaga literally wewe ni mfungwa jo, cause umeshafungwa jo. Alafu umepigishwa kale ka orange jumpsuit jo.
So walimtoa Morocco hivyo.
Walimtoa Morocco hivyo akafikishwa huko, alafu history kikam to kusupply cartel, you guys jua tu life imeenda. So hii raya wasa wanafurahia saa hizi ni wale watu like, hey, Elisha Odhiambo alikuwa naishi hapa, familia yake inajua alikuwa naishi hapa, hii apartment, wacha niishi hapa kwa apartment, cause hii raya kabla ipate call itakuwa hard, unajua hivyo.
Hata alikuwa na chill tu.
Cause hii raya in his hotel room.
Ati he was just chilling in his hotel room.
Alafu kilikuwa kimdosi, so kalikuwa mdosi na amekuachia nda yake Kenya, kusikia tu, ameshikwa Marrakesh.
Eh.
Ameshikwa Marrakesh. Oh, eh. Yeah, hii ni uchoko sana. Cheki. Hii ni uchoko sana. Cheki. Hapo najua toaga. Mungu alase mahali pale. Unaambiwa hajakufa. Huko aliyepelekwa jela ni kama aliyeuliwa. Ikiwa inachukua na hii raia jo.
You get, mi unajua at first nilikuwa nafikiria alichukua US ama Mexico.
Alishikiwa jo Morocco.
Kwa hivyo alikuwa ashatoka US.
Sio akuachagi. Akuachagi.
Eh.
Sijua kitu moja hizi raya, like back in the days kulikuwa na history ya Yahoo Boys.
Eh.
Unajua Yahoo Boys ilikuwa kwa Nigeria, unaenda kwa internet unadanganya madha fulani wa US, afu anakuachia ka kitu, si ndio?
Yeah.
Ikakaa ikakuwa it destroyed so many lives in the US, wakaanza kukujia wasi. Okay, siku hizi wewe ni Yahoo Boy hapa Afrika jo. Uko tu online umelogin hata ushasahau. Wacha leo niende kucheki game ya Harambee. You guy unachukuliwa pale Thika Road. Unachukuliwa Thika Road.
Eh.
Wewe ni raia kama hii ule uko like kitu chaniokoa hapa ni sitapata visa.
Eh.
Visa approved. Unaenda kunini jo?
Ai.
Unaenda huko mbele. Hataki kujua mchezo.
Oh.
But you guy, nini zafanya urisk jail sentence ya Rikers Island?
You guy, huko hivyo kurisk ni ngumu you guy, unless sasa mimi najuana na watu kama zile raya za Colombia, Colombiano.
Akina, but nani alishakufa jo?
Na?
I think anaitwa Pablo Escobar Gaviria.
Gaviria.
You guy, kuna Cali Cartel, you guy, Colombiano. Bado inashika mizizi, kuna Sinaloa.
Guy Cali Cartel tunajua hapa ni Omolo. Wao tuletea gani tena?
Na inaisha.
Eh. Ah, you guy, nikakuwa best wa raya kaa hizo. Hizo akina Escobar, huyo Gaviria. Ah, you guy, hapo mimi
Escobar alisha mapamba.
si bado organization iko.
But ira iko ina supply na ilikuwa ni Mexico. So inamaanisha hapo ni akina El Chapo.
Sinaloa.
Ilikuwa ni akina El Chapo na nani.
Ah.
Kuna hii fala majuzi ilishikwa. Unaona kuna fala tulibonga juu yake.
Ah.
Ka Mexican boss fulani yule aliingia kwa plane jo, private. Unajua hizo raia utravel private.
Oh, ma drug dealer.
Oh, alafu akapelekwa steto.
Au travel private jo. Kuna raia jo ili travel private jo. Siko pale jo, iko pale ina sip, ni kovosi.
Kwenye ikovusi ama tequila.
Pass the kovosi. You guy, alafu unajua shida ya ndege ni ile aina ingefika nayo huko juu above the clouds.
Nakwambia today we are flying. You guy mkiteremka huko pale si Guadalajara bwana. Ile si ni unaona ile inaitwa Yes, so hiyo your liberty is at risk.
Hiyo ni Statue of Liberty.
Your liberty is at risk.
Guy.
Alafu unajua ile mlango kuanzia Osama bin Laden, ile mlango ya nini waga hard kuifungua, unajua hivyo?
Ai, eh. Mm, mm, mm,
Ile mlango
Yeah, plane.
mm, mm.
ya plane. Ya kuanzia Osama. Alafu niko sure kama nakukujia utapata hata mlango ni bulletproof.
Oh. Eh, mm, mm.
Unazililisha tu. Unashtukia jo your liberty is no more.
Oh. Alibambwa?
Kuna msalibambwago hivyo.
Yeah.
Oh.
Alidanganywa ile place wanaenda hicho.
Mm.
Kumbe wana is being extradited.
Na kwani dere yake hakuwaga kateli?
Hmm?
Dere wake ama ilikuwa ah.
Si unajua ile unapata hiyo unaweza explain aje?
Mm,
Mimi ndo na misunderstand.
I mean, nasema like unajua you can be an undercover pilot.
Wewe unaweza explain aje?
Eh?
mm,
Unajua kuna pilots wenye pia ni
mm,
like security agents.
mm, mm,
Eh? So anaambiwa ni aje because this guy has to fly hii area. Wewe unajua hakuna pilot, hakuna drug dealer uenda anaangalia ati pilot anakaaje.
mm,
You need a pilot mwenye tu anakaa tu kwa pilot. Hata utajalisha ati ameenda wapi so long as ako na hizo flight hours.
mm, mm.
So of course unaenda unaangalia cockpit iko sawa. Hata ujui cockpit iko wapi. Wewe unajua tu ni plane wishi plus hauna
Yeah.
Kwa hivyo alijipeleka yeye mwenyewe.
aushuku. Wewe ukijua unaenda tu just a random country, eh?
Unajua ni kubamba. Eh? Mm,
But so long as si US.
mm,
Hata utashinda ukiangalia pilot ni nani.
mm, mm, mm,
Utaangalia tu katua korada. Lakini uko huko maybe 40,000 feet cho.
mm.
Unaona juu inakuanga cruising inakuanga 35, uko ma 35.
Yeah. Ni uko juu.
Ah.
Uko imepelekwa 40K.
Kaparachute akaisaidia.
Hata nini mtaa uoni, unaonanga tu kama maps. Unaona vile unaweza cheki maps kwa Atlas.
Eh.
Hujui mahali uko. Okay, by the time una come to familiar unasikia tu New York, New York.
Eh? Unasikia harufu ya shada vile ile alituambia.
Yeah.
Where is that weed?
Yeah, 'cause you guy kile vile tu ian anakuambia si ndege ikipanda hivi inapanda mkiwa place fulani maybe mko somewhere in Mexico, si ndio?
Eh? Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Uh-huh.
Kuna place I think inaitwanga Oaxaca ama whatever.
Mm.
Mko hapa ama mko Pachuca.
Ama Juarez, Juarez.
Pachuca ni jina. Ni jina Juarez ama mko Juarez.
Oh, what is eh? Mm.
So si mnapanda huko juu.
Mm.
Si kuna time you fly above the clouds ama mna fly between clouds, unajua mnazigongaga tu.
Mm. Mm.
So siku mkizigonga, so unajua wewe ni cartel boss.
Mm.
Unajua hii flight maybe ni 2 hours hata, alafu unajua una fly first class.
Mm.
So si hata unaweza kunywa ka wine kako na hata ulale.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Pale ulale tu vizuri jo. Shida ni ile time mnaambiwa jo mlale jo.
Mm.
Mnaangalia nje kwamba boss we've landed, patron.
Mm.
Shamba patron we've landed. Ukiangalia nje jo nachiki FBI jo. Uko zia haiwezi kuwa.
Mm.
Ama DEA, si ndio DEA?
Mm. Mm.
I'm not using my own stuff.
Mm.
Unaangalia tena jo, nachiki jo ni DEA jo.
Mm.
Wamekukujia jo.
Mm.
Yeah. So kuna raha ilikuwa hivyo, ilikuwa inafikiria sijui inaenda wapi, nikaland huko.
Oh. Oh, manzi lakini alibambwa mbaya jo. Because si tumezoea hao makatel kabla bambo kuna gunfire you guy. Ile Kiescobar gunfire mpaka ule Limon ndiye anabaki sasa. Hao wengine washa dedi, Lucky kasha kachora, Black yasha kachora.
Yes.
Sasa ni Limon. But pole kwa huyo mafia boss you guy umesema US anything to do with Mexico ni kairada. Hata mabeshte.
Yeah. Yeah, kule jo. Na mimi crime yoyote.
I think ile export imetoka Mexico ni nani tu Lupita.
Mm. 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 Mm.
Lupita unajua alizaliwa hiyo area.
Yeah.
Ah, Lupita alizaliwa nilicheki kwa habari.
Alizaliwa Mexico jo.
Alizaliwa kwa Mexicana kule.
Yeah.
Yeah, ni ilikuwa ni raya jo.
Mm.
Inaitwa ni leader of Mexico's Sinaloa drug cartel.
Oh, ni Sinaloa, eh?
Eh.
Yeah, ilikuwa ni raya ya Sinaloa jo.
You guy na vile Sinaloa tunawaamini kumbe wanachoma hivi.
Yeah, jo, skiza jo.
Yeah, eh.
Ilikuwa ni one of, hii ilikuwa kwa BBC, eh?
Mm. Mm.
One of the world's most powerful drug lords, Ismael El Mayo Zambada, leader of Mexico Sinaloa cartel, has been arrested by US federal agents in El Paso, Texas. So ilikuwa tu karibu jo. Zambada, 76, founded the criminal organization with Joaquin El Chapo Guzman, who's currently jailed in the US. Arrested with Zambada on Thursday was Guzman's sons, Joaquin Guzman Lopez, said the US Justice Department. Sindio? So hii story ilikuwaje? Kuna hii place ya believing that he was going to inspect clandestine airstrips in Mexico, Zambada was instead flown to a private airfield outside El Paso, Texas. You guy.
Ira iko inafikiria inaenda kucheck out some.
Oh, like hizo ma roots, eh?
Oh.
Yeah.
New roots.
Okay, kwa hivyo alitrikiwa.
Alitrikiwa, eh.
Mi unajua mi ukiisema nilikuwa nafikiria yeye mwenyewe ndiye alikuwa anataka kwenda US.
Z alikuwa anajua yuko Mexico. Si that's why tunasema by the time anashuka, anaangalia anashindwa DEA wako aje Mexico. Jo, sio time ndio anaambiwa jo sasa wewe ni maharagwe. Alafu sasa shida ni ira nyingine partner wake ilikuwa El Chapo. Sasa mfikirie mama El Chapo ndiye alimpeana. Wapata El Chapo ndiye alimpeana.
Wanaenda kuuliana jela. Wanaenda kuuliana jela because sasa ameshikwa na watu wa El Chapo. Na El Chapo mwenyewe ako jela. Sasa unapata raia na kama na watu wako you know, sasa ulikuwa wewe azina hiyo wanaenda kukosana. Hiyo cartel imevunjikia hapo. Sio ndio walikuwa malida wawili wa big.
Yeah, Sinaloa.
Yeah, kina Sinaloa na kina ni Juan Felix Gallardo.
You guys, unajua pesa ya Sinaloa ukiwa nayo kwa mfukoni wasichana wanaloa.
Wale wanaloa.
You guy hapo ni kuloa jo mtu wangu jo.
You guy, like ukiwa na pesa ya Sinaloa mademu anakuwa part of the wanaloa cartel. Shikilia tu iko like kwa tu pale uko, unakaa ni kama umekauka. Unafanya nini hapa hivi? Hey.
Unakaa traitor.
Yeah, unakaa.
You must be an informer.
You must be, yeah. Yeah, so ira yetu inaitwa Elisha.
Mm.
Inaenda kukapitia jo. Inaenda kukapitia.
Mm.
Na hapa Kenya nimekuwa nikiona such characters, sitataja, lakini kuna kata character moja saizi ile naiona social media ina post post do.
Mm. No, imagine.
Na sijuagi imetoa do wapi.
Mm.
Unajua kuna kwa na characters kaa hizo.
Yeah.
Uko hii do imetoka wapi? Do yote ile hizi traciwa KRA inakuwaga questionable.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah. Kwanza akiona ni ma nini, si huanza kuziflag zikiwa milioni.
Do yote.
USD.
Hata kama nani, niko sure Ruto alisema ni sawa, let people transact, eh? But niko sure hizo nini our forensic investigators wao huangalia in matters millions. Ikishagonga tu kama Rapture ni kuwekea tu milioni saa hiyo unajua mahali unaishi.
Madolari lakini. In dollars ama shillings.
No, Kenyan shillings.
Ai. Si Kenyan shillings raya ziko na milioni mingi.
Kenyan shillings. Si ndio?
Sasa hapo I think ni dollar.
Nke nikideposit 1 million tu kwa account yako. Unataka kuniambia ita nina ita raise eyebrows everywhere.
Yeah.
Yeah?
So nini ati ukifanya nini?
Nikideposit tu from nowhere 1 million shillings in your account.
Yeah, ita raise eyebrows.
Yeah. Lazima ikuwe screen na nini? Ati Francis Kibe.
Mi lakini jo pesa ya cartel, wacha niseme tu kinagaubaga hiyo siitaki you guy. Because mi watu wananimezea, unajua mimi bado ni virgin. Tako nataka kulipeleka kaburini likiwa vile liliingia duniani. Na pale US you guy, ukishaingia pale Rikers. Pale Rikers Island you guy. Unajaribu kuongea na prison warden, unamwambia nakuomba ndugu, tuko na shamba Githunguri, nakupatia eka, usiniwache huko. Warden anakuambia kijana, mimi nilikuambia uongee na Sinaloa. You guy unajua jela za US nakuga nimeziingizia sababu ya hiyo.
Ile pa.
Kwanza mimi ni Mwafrika, so sina mtu anaweza niokolea. But at least ukiwa msee wa black wa huko unaweza okolewa.
Mm, mm,
So mimi deal kama hizo za Wamexicana, mimi count me out.
mm, mm,
Hata kama tu ni ile tu nibebe bag.
mm.
Aniambie, you know I'm from Sinaloa. Nimwambia, wewe ngoja Land Cruiser ya Kenya Police, utumishi kwa wote, wabebe ile kitu nataka. Kama ni mahali pa kulala umekosa.
Oh, so unasema hata hapa Kenya?
Ati anasema yeah.
You guy hapa Kenya. Hey, hapa Kenya you guy. Si umeniambia nini? Si umeniambia watu wanakujiwa.
Nakujia.
Sasa kama wanakujiwa you guy na riskaje you guy? Sina mtolea tu ile the number one rule ya Kenya. Ukikosa mahali pa kulala, enda Muthaiga police station ulale kwa OB.
Mm.
Naongea tu na huyo ofisa umwambie, utalala hapo.
Ikiwa unasikia chenye anajitetea pale hivyo ati Rikers Island. Tafadhali.
I have an acre of land.
Tuko na shamba Githunguri.
Hapa hiyo shamba iko overpriced. Unajua hivyo? Hiyo shamba ya Githunguri ni more expensive kushinda nini?
Hey. Hey, you guy unajua.
Nakwambia kitu tuko sure uko kwa ngori. Wachana hiyo.
Achana story za Gedho.
You guys unamwambia tu, unamwambia you can come to Africa. I will take care of you. Just take care of me hapa Rikers.
Sasa shida ni hiyo, Sasa unaongezewa bribery charges on top.
Eh? Oh, hakunaga kuachia na za macho.
Hiyo ni bribery charges.
Hakunaga za macho. You guys, nilikuwa nacheki kwa Prison Break unaweza jenga
Iko, lakini sasa inapataga wale pia wako ready kuwa criminals. Unajua si kila mtu iko jela iko ready kuwa criminal.
Ah. Ah. Oh.
So unakuwa labeled more dangerous.
You guy jo ni yeah.
They're ready to coerce.
Ai.
Inakuwa saa ni shida tu. Kwa so tukiongea juu ya jela za US, Mlicheki story Kid Cudi speaks of testifying in the Diddy trial.
Manze US. Mm. Hey. Mm. Ah.
I hated every minute of it. Nasikia hiyo? Alafu iko kwa like in a new CBS interview, Kid Cudi opened up about testifying in the Diddy trial earlier this summer.
Aha. Aha. Mm.
I was just there because I had to be, he said on Wednesday's episode of Call Her Daddy podcast. I hated every minute of it. I had a hard time understanding if it was reality. I was like, am I in a movie? It was just chaotic and intense, he said. And you know, I wasn't like, it wasn't like I was already, I wasn't like I was already out of my mind dealing with my own personal shit. So I was really like, fuck it. I was just willing to walk into the fire. So weka ni Diddy kwa pahali unasoma hii story utafeel aje?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Because mimi naweza kuwa, fuck you, motherfucker, unasema nini?
Yeah.
You showed up.
Like hizo vitu sungesemea kwa podcast. Lazima
Azi amesema kwa podcast.
Eh.
ni wanasema
Yeah.
Lakini si
hizo nini zenye kama whatever he had come to testify angeziongea huko kwa podcast, kama wale watu wasijua walikuwa ma bodyguard wa BIG or stuff like that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sikuja my courtroom mali
Mm.
Yeah, because alipeana ira, yeah.
nimewekwa nini. Yeah, alipeana jo.
Ah, hiyo guy. Ah, Kid Cudi manze.
And I think Kid Cudi now ameshaanza kurealize 10 years haiko mbali. Nani alipewa miaka ngapi?
Zi bado hajajeliwa. I think anajeliwa in October.
Mm.
Na wanasema inaweza come to.
Ike bado iko nini? Zi kuna raya nasema inaweza kuwa time served, so kinawezaenda kitoke. Maximum ni 10 years.
Yeah, because you guy amba 2 years.
But yeah, kuna probability ya time served. Anaenda pale tu power, you're free.
Natolewe.
Na atolewe, yeah.
Si ampiga mwaka?
Yeah, ashapiga mwaka plus.
Ah, ah.
Yeah. You guy, alafu najua nani Diddy kama kuna raya alideal nayo directly na siku mnajisi ile raya aliumiza tu, nini ku naitwaje ile raya
Eh, Kid Cudi. Mm, mm, mm,
Kuintimidate.
ili intimidate ni Kid Cudi jo.
mm, mm.
Kid Cudi unajua enda yake ilichomwa.
Yeah.
Eh, nakumbuka mkinipatia hiyo story.
Kama kuna msee anajua how brutal hizi raya zingine, they just see nani is weird.
Alifika kejani akaona iki
Anaitwa nani? Diddy is weird because maybe alikuwa anamwangalia funny, maybe alikuwa anajaribu kujaribu aingia kwa hizo ma sex game zake, but Cudi hakufuck naye. Cudi alimwendea straight gangster jo.
Nakumbuka mkisema aliona gari kwa parking.
Alafu akaingia keja yake jo.
Eh.
Unajua aliingia hadi keja yake.
Mm.
So kwa nini asianze nini kurecount nini kudeduct whatever he said?
Yeah.
Sasa hiyo utamcheki hata kwa nini kwa hizi podcast zingine Joe Rogan sema I was drugged.
Eh? Eh. Mm.
Alafu unajua kitu fani na siku hizi, kitambo ukikuwa rapa kitambo, unajua kitambo hata ma rappers cover zote zilikuwa gara yetu kama mekaza sura.
Mm. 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 Mm.
Kitambo you guy haunge snitch alafu end up na career.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Ulikuwa ukisnitch tu hivi imeisha. Sasa hizi bado raya zinasikiza ngoma za Kid Cudi.
Imeisha hapo.
Ikola, he ain't real, man. Throw that shit up, man.
Eh.
Yeah.
Mm.
Kuzira yecho ilienda tu pale ikasema I was not a bad boy. Yes, he did that. Ika alafu saizi unaenda kwa podcast kusema you felt bad. Fuck you. We kwenda huko ulifeel bad aje?
Alafu najua nini? Alafu najua kuna vile reporters walikuwa na report what chenye zile statements zimepeanwa during cross examination.
Ah, huyo.
Kid Cudi recounted and said that he's never seen such a inhumane person. Like he walked at he stared at him straight in the face with no emotion. Can you imagine that? Unajua sawa Lami vile alikuwa na insist jo.
Mm, mm, mm,
Alikuwa na paint hiyo picha.
Yeah, yeah.
Nenda akachoma nda yake, wakakama ka make peace after aingie kwa kicha yake.
mm,
And then wakasema ni aje, yaka decide let me go make peace na Diddy.
mm,
Akiwa kwa nini? Kwa hiyo driveway ya Diddy, Diddy alikuwa kwa nini? Bedroom yake huko top floor.
mm, mm.
Ati amefunga tu curtain.
Eh.
Ameangalia nani hivi.
Yeah.
Cold.
Diddy alikuwa na nini?
Eh, Diddy.
Tukamuuliza ni aje washa make peace na nini juu ya kasi.
Mm,
Anambia no, hey, what about my car?
mm, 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 mm.
What car? What car?
Ilikuwa ni Porsche ama?
Ilikuwa ni Porsche jo.
Ai, ai, ai.
Ilikuwa Porsche,
Alichoma
You guy,
yeah.
Porsche yake.
manzi alimdharau jo kwa nyumba yake.
Alafu Alafu sasa imagine unajua US kuna kuwaga na ile story za
Na niko sure alishonde huko.
Mm. Mm.
hiyo ndio mse wa vioja mahakamani.
Inakaa ya kushonde.
Mm.
Eh.
So US kuna kuwaga na ile story ya address the court before you are sentenced.
Mm.
So nyi mngekuwa Diddy mngetoa gani? Because mi nishaifikiriaga jo what I'd say.
Mm.
Address the court before you are sentenced. So hiyo imefika ka October kamefika. Saa assume tu hii ni kizungu. So niko pale, yuaona vile unaona mimi ni soga.
Mm.
Sasa wanasema mimi nilifanyia wanawake vibaya, lakini juu mimi ni soga. Unaona nilikuwa napenda tu spermatozoa.
Mhm.
So mwanaume akishaenda
Ay, ay, ay. Mm. Mm.
Mm.
nilikuwa tunalamba vile inafaa.
Mm.
Lakini mimi ni soga. Sasa ukitaka kunifunga jela,
Eh.
Eh.
najua napenda spermatozoa lakini sitatatoboa.
Mm.
Ikiwa hivyo ndio naweza jitetea
Eh,
Eh, eh.
pale jo. So wewe ukitaka linear sentence from your honor, we ni Diddy, 'cause hiyo case iliprove tu yani pervert, haikuprove yani criminal.
You guy pia mi. Yeah, pia mi naweza lala tu na hiyo side yako, but yangu inaweza kuwa ile side, si kasi alikuwa anaondolewa na raya zingine. So mi inaweza kuwa tu hivyo. Mheshimiwa, unajua bibi alinipata na mpango wa kando. Akasema ndio ndoa iendelee lazima akuliwe na watu wengine. Nikamwambia sasa huwezi kuliwa kama mimi sijachagua. Sababu unajua mwanamke, a woman scorn your honor, unaelewa. Anaweza enda achukue mzigo wa dhambi. Nirudi hapo mpaka niende niitishe divorce na unaona mimi ni billionaire. So nikamwambia wacha nichague. Nikamchagulia watu kidogo kidogo kama Diamond kutoka Tanzania. Na bana bwai.
Wasanii barubari.
Hiyo story yote you are umesikia ati alikuwa anakuliwa nikiwa hapo, sio uongo, ilikuwa ni revenge. Hata nikamuuliza kasi umetosheka ama unataka kuendelea, because inaonekana huko na uchungu.
Mm.
Sababu you guy, Hiyo si crime, si ndio?
Yes.
Hiyo US si crime. Ama pia ni crime bado US. Hiyo dem yako kupewa vitu ukiwa hapo.
US. Zezi, si crime, si crime.
Mhm.
Yo, you guy, mimi si time served niko nje.
Mm.
Hiyo si crime, hiyo si crime. Yeah. So, Ian, unajiteteaje?
Mnajua hii
Time served.
Time served.
Yani nini si uko sasa uko kwa sentencing.
Yes.
Eh.
Oktoba imefika, uko kwa sentencing, jitetee ndio judge asikupatie the harshest, nini, anaweza kurelease na time served, but you have to address the court.
Mm. Unajua mimi kotini ningetaka kuambia mi nakuanga na shida fulani. Nikipenda kitu napenda kabisa. Na lazima, na mnajua mimi ni msanii, sitakai kutenda kama watu wengine.
Yeah.
Mshaniona mimi ngoma zangu ndo nini zangu ni za kuaminika, jina tajika. So mlikuwa mnataka nipeane ngono yenye imezoea kupeanwa na watu wa kawaida. Na unajua pia hata rais alisema ukitaka you grab it by the
Hapo najua mimi kama ni prosecutor jo naamka natoa gani? Yaona huyu mtu simsikize.
Yeah.
Amesema amebadilika. Hajabadilika. Unajua nini alisema? Can't stop won't stop. Hajabadilika je.
Daddy, daddy, daddy.
Sasa mtu tangu lini nchi ikaanza kufunga watu kwa kuwa wao wenyewe?
Ay, ay, ay. Yeah.
Na unajua mimi sikuforce mtu, kila mtu alikuwa anakuja kwa nyumba, nilikuwa na tunakuja na wakaribisha.
Wakaribisha wote.
Wanasema whatever, chenye ina happen hapa kwa hii nyumba, fanyeni vile mnaweza fanya pia kwe.
Bad boy for life.
Ushaisikia hizo you guy? Mtu akukaribisha na kuambia kila kitu mnaweza taka kufanya vile mnafanyanga kwe.
Unaweza fanya hapa.
Yeah. But sasa swali ni hii raia ikiwa freed inafaa kwaje kuangalia watoi wake kwa macho?
Yeah.
Kwa sasa watoi wako wanajua ulikuwa unangoja wasiwa kama wadinye dem yako alafu nalamba vitu zao. Hapo unajua huwezi angalia raya zako. Sasa kuangalia like, hey.
Kwanza sans.
Achiki hata vile majuu kuna kuwaga na I love you son, alafu
Kwanza sans.
majuu sasa mko like, hey, kumbe ndio mdomo yako inanuka hivyo bwana. Tunafikiria ni mayonnaise, kumbe si mayonnaise.
Na hiyo ni for nini kufit in kwa society. Hiyo society by the way iko ni Sodom and Gomorrah kiasi. Design yake, but trying to rekindle nini your family itakuwa hard. Itakuwa hard. Juu madhao alipass, eh?
Madhao. Si, Madhadidi yuko.
Sasa hii ndio raia waliachwa nayo. X.
Oh, ina ni Kimpota.
Wife, Kimpota,
Kimpota alidedigi. Na inasemekana gatira yeye ni za kweli mdedisha. Raya ni gangster jo.
Nisikie jo.
Kim Porter, huyo alikuwa bibi wa before Kasi.
Ira jo. Ni paka
Alikuwa wife ama girlfriend?
Wife, mother, si ni mother of his kids.
alikuwa wife. Alikuwa, I think hiyo by hiyo time alikuwa ex-wife. Yeye ndio madha wale ma twins na pia na King Combs pia.
I don't know kama ni mother King Combs pia.
Mm.
But hiyo raya unachikizo kudance isiko tu kujifanyisha jo, raya ni gangster mbaya jo.
Mm. Mm.
Wewe unajua unafikiria MOP ni gangster. MOP hazina bodies. Si raya jo ilikuwa na bodies.
Mm. Hiyo ni take that, take that life, eh?
Take that, take that life.
Yeah, ilikuwa haicheki na mtu.
Oh, hey, you guy, Joe Diddy, Joe. Kanaenda kumnukia you guy.
Mm.
Eh, kanaenda kum
Lakini wacha tuocheki because October ndio tutajua anaweza
No, yeah.
I can
releasiwa, anaweza ambiwa na serve a few more months, ama anaweza, the worst inaweza patikana ni apate judge mtiaji amwambie instead of 10 ampatie 20, 10 plus 10, 'cause si lazima zirun concurrently, zinaweza run consecutively.
Ni 10 years.
So but saizi I think pia majaji watakuwa na pressure ya kuka the only reason amempunish that way is because he's a black man. So that's why I think anaweza time served ama maybe atadu maybe one more year alafu atoke.
Oh, inaweza ka ubaguzi wa rangi, si ndio?
Yeah.
Mm.
Ataka maybe one year hivi alafu abaki ametoka, but raya ziko huko nje.
Oh. Eh, lakini Kid Cudi basi akaerada you guy. Eh, juu kama alikuja mpaka kwa bedroom ya Kid Cudi you guy.
Mm.
Inaka anaweza rudi.
Azi after hii I think kitakaa mkitulie sasa.
Eh? Huh? Unaona anaweza tulia you guy.
Saizi hata nini, hata hizo you guys saizi itabidi kaa si hivyo, kaa sikutulia you guys ni kutoka tu hivi jo, ile private jet inaenda Bali, Indonesia jo.
You guys ni can't stop you guy. Eh. Eh, eh. Eh.
Mm.
Huko si ndio raya Russell Simmons yuko huko jo, aliendaga
What? Yeah.
Mm. Ama Mikocheni.
kujificha huko.
Mm.
Mikocheni ni wapi TZ?
Yeah. But sasa huko hautaki country iko na extradition, so nataka hizo country
Eh. Eh. Oh.
Oh.
kuzoja hizi makesi vile uaga wanaweza kuhata na hii alafu uende commit crime ingine.
Mm. Mm.
Alafu I think most probably akireleasiwa atakuwa on parole. So ukiwa on parole iko like, Diddy, umesikia usilambe mapaja ya mwanaume mwingine, umesikia? Usitalamba, alafu unajua like it's
Yeah.
Mm.
not worth it.
Parole inakuwaga blunder US, ndio?
Yeah,
Mm.
Lakini ukiwa nje
parole inakuwaga blunder.
Ukibreak paro.
na ukiwa nje ya US ufanye makosa unarudishagwa.
Azi as long as wamekuja huko Indonesia wadunae hizo vitu ama vitu za ajab Thailand.
Mm. Mm.
Thailand siko place hizo ma lady boys.
Mm.
Na si raia inakaa inaweza furahia ma lady boys sana. 'Cause lady boys nikuwa unapata dem na chali at the same time.
Mm.
Oh.
Inza bamba Diddy mbaya. So akishaenda hizo countries atakuwa somehow safe. Huko akivunja sheria within those territories, amevunja sheria within those territories.
Oh. So hakuna kurudishwa US.
Anafaa kuchajiwa na hizo nini za hizo territories. Una understand?
Oh.
Yeah. So kuna hiyo freedom atakuwa nayo to a certain level ile atakuwa nayo, but wacha tucheki kile kitahapenia Mr. Diddy na how atakuwa.
Mr. Diddy. All the best Mr. Diddy.
Yes.
All the best Mr. Diddy. Unaweza tembelea Kenya kidogo. Tuko hapa hivi Kenya, tumekuwa mashabiki miaka nenda miaka rudi. Bad boy for life. Najua tuachie za macho.
Zi.
Ni nini you guy? You guy, hiyo pesa ni mingi, wacha tukule you guy. Nini? Mbona ni
I guess pitie apitie hapo kwako.
Cheesy podcast.
You guy,
You're up cheese.
Ati apitie.
you guy, unajua after hiyo pesa kukanika inaweza enda,
You guy.
Eh, eh.
anaweza taka kupea watu.
Mm. Si ati
Unajua ile philanthropy you guy ilikuwa inaenda. So kama pesa hii bado iko ya kupeana Diddy, wewe kuja tu hapo Chizi
mm, mm,
You guy.
Podcast.
mm.
You guy.
Yes, wewe mfungulie milango na vitu zingine.
Yeah, cheesy podcast. Sawa. Asante. Asante tu, you guy. See, at least amesema cheesy podcast.
Ay, ay.
So yeah, Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. So, unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia LemFi. And why? LemFi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia LemFi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your LemFi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your LemFi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code IKONINI, kwa kutumia promo code IKONINI kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. So wacha saa tubonge jo ira inaitwa Quavo. So kulikuwa na Quavo ordered to pay nearly $700,000 in damages for slapping a valet driver into 2018. So hii story ili happen last year, 26th of September 2024. You get birthday yako gani?
26th of September.
Yeah, you get ilikuwa birthday yako jo.
Mm. Guys were being smacked, eh?
Yeah, hiyo siku ndio Quavo. Yeah. You get jo, hiyo ndio siku Quavo aliambiwa jo alipe 700,000 jo.
Nairaya.
Huh.
$700,000.
$700,000 blanda gani?
Ilikuwa ameslap a valet driver.
Oh, valet driver.
I think ni zile madharau, we
Unajua Vale?
Vale.
mataka majinga.
Unajua Vale nani?
Vale. Vale si mfanyikazi mdogo.
Unaonanga hizi mahoteli za kifahari kama ni the Ritz, eh?
Yeah.
Ritz ama tuseme Hilton, hizi za nini za majuu. Unajua ukipark gari hapo hivyo kwa entrance, unajua unashukanga tu. Alafu unaachia wase wenye ni kama wanakuanga wamekungoja tu hapo kukuwelcome.
Vale.
Unaachia kaki. Then hao ndio wanajua mahali wataelekeza gari yako.
Wanajua ne. So alipigwa kibare.
So yeah.
Oh, so ni kama tu Nancy Baraza. Kwa hii raia inaweza kuwa inamjua, wewe unaweza kuwa umemsahau.
Yeah.
Achuna mapua.
Mm. Oh, you know people.
Kuchuna mapua.
Yeah.
Oh.
Yeah, so alibaki ameseti.
Amempiga kibare.
Yeah, alibaki ameseti ana kibare hapo.
700. So hiyo do iliendea huyo kijana.
700 thao, hiyo ni around 100 M Kenyan. Okay, ni around 90 million Kenyan shillings.
Guy, jo, hiyo ni pesa mzuri.
You guy, kuna vitu zile mtu msemaga tu Yesu Kristo si unionekanie jo.
Hai. Nionekanie.
Cause you guy na try kuimagine jo, niko US jo, niko pale, mi ni permanent resident, naishi hapo US na tandikaga 16 hours a day.
Eh?
You guy na go through winter jo. Afu jo nisetiwe kibare na Quavo like baba.
This is a wake up call I was waiting.
Niko amigos. Yeah, check. Check. Niko amigos, you become my amigo. You're my amigo for life. Cause hii ni life changing.
Hiyo ni life changing, you guy.
Ni life changing cause tuseme hata gava ichukue 40M, 50M narudi tu Kenya vizuri.
Eh.
Yeah.
Ah.
Na unaishi vizuri.
Eh, you guy, kama US watu hutengeneza do hivi.
You get siwezi sikiza ngoma ingine.
Eh.
Amigos for Migos, oh,
Amigos for life.
Ah.
Migos for life.
Migos for life. Eh, na
Si ndio? Quavo is my amigo.
ni kila msee mdosi, si ati ni Quavo peke.
Ukipigwa kuna ile level ya whatever, ile ikuwe si we mwenyewe, haikuwa ati anajiprotect, haikuwa nini.
Ah.
Kwetu ni madharau.
Ah, you guys, siwache niende big money, you guy Elon. You guy. Naambia nivunje tu you guy, namtolea za ovyo. You are African, you guy, nangoja tu hiyo ngumi vile itaanguka you guy. Ngumi ikiguza tu mashavu you guy. Ai. Najua hiyo ni 100 million US dollar. Eh.
Yeah, 'cause hiyo inakuwaga a jury of your peers.
Sikujua US you guy unatoaga do, eh?
A jury of your peers.
My peers ama peers wake? Oh.
Your peers wanakaga pale chini, alafu wana debate.
Ah.
Wako zile za ira ya hii kitu imekufanyia ni how much.
Ah.
Okay, ni a jury of his peers, but inakuwaga tu just normal people.
Ooh.
Anakupatia gado ingine life changing hapo jo.
Ah, you guy.
Unapatiana tu tax, 'cause tax lazima pale, tax hataki kujua.
Ah. Ah.
Yeah.
Kuna federal na pia kuna state taxes.
Ah.
So mostly tuseme utabaki na like half of what you've won, but it's still life changing. 45 million, mi sibaki US. Kana ishi US wanipatia 45M, mi naichukua tu na move to Kenya. Najua naiacha ikiwa in dollars, na move to Kenya, na invest vitu kadhaa pale, nanunua few things huko, alafu sasa na move hapa.
Definitely.
'Cause hiyo ni do naeza isha comfortably Kenya, but siwezi ishi comfortably nayo huko.
Migos Tours and Travel.
Yeah.
Niggas.
Alafu nakuja hapa juu hapa niko cheki the Quavo chips.
Ay, ay, ay.
Cheki where the fries just slap.
We slap.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Ila ili slap avale jo.
Ah, you guy.
Najua ulikuwa unaniambia Jay-Z akikutandika, patikane kwa footage.
Eh?
Sema tu Jay-Z amekuwa sold.
Hey, mseka Jay-Z anipige. Ai, damn.
Amwe kuroka fela.
You guys, I'm going for Blue Ivy's nini trust fund.
Ah.
Ai, tunaiendea jo.
Ah, Jay-Z si atoa kitu kama 2 million hivi.
Ai. Yeah, je anaweza toa do mzuri.
2 million. Ah, you guy, naweza lia pale kwa hiyo koti, you guy. I have a skin condition. Oh God, the slap. What the slap did, Your Honor. I don't even know if 10 million can cure it, you guy. You guys, si utakubaliwa uongee, you guy.
Yeah, sikia ila ya ati skin condition.
That's all.
Mimi nipatie idea. Your Honor, straight after I was slapped, I became an astrophysicist. Jake, I just see stars. Everywhere I go, it's just stars. Yeah, jo. Kuna ile nini, kuna ni serious sana.
Ah, you guy.
Yo.
Kwa hiyo, eh.
Unamwita hata JZ.
Ah, you guy, US manze ni nchi ya nguvu. Saa ingine si wachongoa but ni nchi ya nguvu.
When it comes to,
Hey, ile inchi waga.
Unaweza kuwa tu unafanya tu kazi yako and then utoke hapo na do.
yeah, and there's the land of settlements.
Juu hiyo rest ilikuwa inafanya tu kazi, ilikuwa inafunga tu.
It's the land of settlements. Hapa najua tu ni wase era kidogo tu. Si hata ule dem alikuwa hapa, sisi tulikuwa tunaona hiyo maji ikiwa filthy, eh?
Yeah.
Like, hiyo airport iko aje? But yeye alisema anaweza taka kunyeshewa jo.
Ndio alipwe.
Yes, because it's life changing.
Yeah.
You guys, hizi sheria zitafika Kenya lini?
Guy, si ni thug rock jo. Itakuwa hard, itakuwa hard.
Because mi najua mahali Sonko ana stay, unajua. Nikipita pitaga tu hapo you guy namfungia fungia na kanduthi yangu, you guy, najifanyisha sina haraka. Siku moja tu atoke tu anipige tu kibare, you guy.
Ah, unajua wewe ukiendea Sonko unauliza, unataka pia kujua death certificate inatokea wapi?
Ah, you guy, na Kenya hakunaga settlement kama hizi.
Hizi zinakuwaga on paper, but kupata do yenyewe ndio waga shida. Like kuna raya hapa, si wala se walitochariwa na Moi walipatiwagwa settlement mpaka leo hawajaipata. Walipatiwagwa hivyo jo. But hii sasa ni US, you guys nataka kuwapeleka Pakistan. So ilikuwa ni Pakistan murder, yani man uas WhatsApp group admin after being removed from group chat. Kakuwa ni place inaitwa in Peshawar, Pakistan. A man named Ashfaq has been charged with the murder of Mushtaq Ahmed.
Ashfaq.
Yeah.
Okay.
Teki Mushtaq.
Okay. Eh.
Ila haitaki mashtaka.
Mshtakiwa alikuwa
Mushtakiwa. Yeah.
Ay,
Ashfaq amekuwa mshtakiwa.
mshtaki.
And the administrator of a WhatsApp group following a dispute over Ashfaq's removal from the chat.
ah,
On March 6th, after Ahmed removed Ashfaq from the group following an argument, seeking reconciliation, they agreed to meet. But Ashfaq allegedly arrived armed and fatally shot Ahmed. Ahmed ndio Mushtaq Ahmed.
Mushtaq Ahmed.
Yeah, and that's how he became Mushtakiwa.
Mshtakiwa, eh.
Oh, alimpiga ridhe.
Yeah.
Hiyo group hawajasema ilikuwa ya nini?
Ilikuwa lakini unajua hizi raya au mawarabu arabu nini au gana
Mm. Mm.
Ni
anga ingine jo.
Mm.
sperm retention.
Mm. Mm.
Hizo raya juu hazidinyanagi.
Farm retention ya nini?
Sio hazidinyanagi kaa sisi.
Just sperm retention.
Ah.
So waga zimekasirika full time.
Oh, mbona wadinyanangi higa?
Akosana raya umetoa kae huko jo ufai kudinya ovyo ovyo. Si unafaa kungoja mpaka dem sijui muoe sijui nini.
Oh. Hakuna mapoko.
Si unajua umalizana tu na dem kwa kona tu pale.
Ama pia hiyo pia ni against the law.
Gani?
Ile tu inge tu Sabina Joy mtu wangu.
You guys have been a joy huko mnataka kukatwa kichwa ni. Hizo ni country jo hazichekagi jo. Hizo ni nchi hazichekagi.
Nchi gani ina Sabina Joy jo?
Iko
Hiyo ina.
Watu wanasurviveaje huko you guy?
lakini
Hmm?
huko si nakwambia waga ni serious.
Si nini ni ngono tu.
Huh?
Si Abbottabad tu ni kitongoji duni huko. Ni mangwati tu.
On Mankwati? Oh. Eh.
But sasa nini zafanya utolewe kwa group jam hivyo?
Na ma as fuck. I think ndio jina yake.
Hata mimi nimeshindwa ilikuwa group. Maybe inaweza kuwa ni group ya ngono juu umesema hawana. Maybe inaweza kuwa ni group ya tudem tulikuwa tunapeana. And then ukaona kamoja kanataka kunipea. And then ukaamua ai, huyo Ashfaq ni nani? Mimi ni Mushtaq. Mimi ni Mushfaq. So
Plus I think alikuwa na za ovyo. Unajua unaweza make mse group admin alafu act kama yeye ndio ako na ideas kuliko kila mtu.
kama head boy, yeah.
Yeah.
But hiyo bado inakaa kutoa mtu kwa group mpige ridhe mzee. Lazima ikuwe ni story na ngono hapo. Lazima hiyo ni group ya ngono mahali. Ngono mahali maybe to them tulikuwa tunataka Ashfaq. And then Mushfaq akasema ai, ni nini? Unataka nini kutuharibia maneno?
Cheki. Mushfaq akasema, what the fuck? But hizo countries.
Someone wants some ass fucking,
Ai,
Yeah, hizo countries rayas, I mean hata hizo ushindo hizo survivaje.
eh?
Mm.
Zinakuwaga na a certain level of anger ile haimekigi sense.
Mm.
So hii raya ilibaki imedidishwa.
Mm.
Alafu hizo ndizo country waga ni, yeah, place inaitwa Peshawar.
Peshawar Pakistan. Oh. Pakistan ni ya Waislamu kabisa, si ndio? Si kama India.
Yes. Ama ni Peshawar, ni Peshawar.
Ah, Peshawar.
Pakistan ni Wahindi but ni Waislamu.
Yeah, si Wahindi lakini.
Difference ni software.
Oh. Oh, ni ka software.
Difference ni software tu. Waga ni wa pantry.
Mm.
Like nini, the British ndio walikata hiyo border, so ilikuwa ni country moja. That's why ufight ya Kashmir, si ndio?
Mm.
So ni Wahindi tu kabisa, wote wawili ni Wahindi. But hao wengine ni Muslims, yes.
Wanaongea Kihindi?
Hao wengine ni
Yes, of course.
Mm.
Muslims, lakini hao wengine ni whatever.
Oh, so hakuna kilugha ya Kipakistani?
I think Urdu waga ni ya Kipakistani mostly, yeah?
Oh.
Yeah. But still the main difference yao ni religion.
Oh.
Hata kuna time waliambiana kama unataka kuenda Pakistan na
Yeah.
Mm.
kama unataka kubaki India, tumekupatia up to this period.
Mm.
So from then wakafunga border, and it's one of the most, and it's the one of the most dangerous.
Na sasa kuna watu walibaki India, wacha niulize. Kuna watu walibaki India.
Eh? Eh?
Kuna watu walibaki India.
Of course.
Kwani watu hawajipendi mtu wangu, unipatie option ya kwenda.
No,
Nini? Pakistan na India?
Eh.
I think Pakistan and India, I think iko more, yeah.
India is more developed.
You guy. Si ndio naonaga hiyo safariation huko mpaka wanakunywa
Pia Pakistan is the same.
Z ni levels of nini iko, kuna watu
supu ya mtaro mtu wangu.
Poverty ni the same.
wako nini, but nakwambia boda yao. Hehe jo. Hata ukienda tu ukojoe kwa fence deck yako itoke side ya Pakistan. Kiss it goodbye.
Pakistan kule hakunaga jokes.
Inakuwaga 24 hour surveillance.
Ai, ai, ai. Kwa hivyo ni uadui vile inafaa.
Wewe
Yeah.
Oh.
uleta nini army yao for mocking drill, and it's annual. Mmekam kuflex muscle, alafu jioni ikifika mnarudi mtaa kuonyesha ni aje bado tuko na weapons in case mnataka kurudi hii side tuko hapa eh.
Ai, ai, ai. Oh, sasa basi nimeelewa ni kwa nini wako na hasira hivyo. Because kama umesema hiyo ni side ya Waislamu na hii side ingine na ya Wahindi.
Yes.
Ah, nimeelewa ni kwa nini you guy Ashfaq aliendea tu AK straight.
Yeah, hiyo raya jo ilibaki imenini jo. Alafu talking of the F UCK word jo, kulikuwa na hii picha alafu raeko zimeandika "You all know the question." Yeah. So hii nilikuwa nataka kuwauliza jo, so kuna dem hapo, nataka kuwauliza ni
Yeah, Raina niangalia hivyo.
Ah, anataka tu yeye anajione.
yeah, njone huyo dem jo, alafu niambie unaweza fanya mapenzi na yeye?
Kiniangalia unataka kunieka tuko.
Ah.
Ge mapenzi ni polite. Yeah.
Hautaki kujuana miguu?
Eh?
Hautaki kujuana miguu?
You get kwani?
As long as uko na kaguu.
You get
You guy, tuambie.
nikwambia ni aje, naweza mwambia tu nimembebea jo.
Eh?
So, yeah. Yeye anataka kwenda wapi?
Hey, Ian, kwani hauna huruma mtu wangu.
Eh?
Hauna huruma mtu wangu.
Na you guy, Rapture unasemaje?
Me, I don't discriminate.
Eh?
Ai, sare hizo. Sare hizo.
Eh, you guy.
Mtu wangu unajua hapa hata ukishikwa na makarao unajua kanaweza nuka.
You get rapture, sikudanganye. Rapture.
Eh?
Unacheki vile temperatures zimekuwa very low.
Eh.
Siwezi kutrust na hii kitu Kawangware.
Hizi.
Walai. Siwezi.
Ah, zi.
Siwezi.
Lakini hii haga huyu dem ni perfect mpaka unashindwa, like unajua
Yeah. Sorry, unajua unaweza mweka in any position.
enyewe jo.
Ian, usicheze chini mtu wangu. Usicheze chini mtu wangu.
But hiyo nilikuwa niambia ila yeye kusema yeye kadwarf anapita na kadwarf, eh?
Mi nashindwa, Rapture uko na double standards. Unataka kuvuka na dwarf lakini mwenye
Bro. Bro, mimi sikusema naweza kula you guy, mbilikimo tunaheshimiana hivyo.
You guys wanataka kupita na dwarf jo, kubali.
Unaona? Tunaheshimiana hivyo hata akiniambia anadai.
Oh, wanakuelewa.
Eh, wana tunawazi.
Eh. Mbilikimo nini?
You guy wanamuelewa.
Mbilikimo si ni dwarf.
Si ni dwarf?
Ya, ndio nasema
Eh.
Eh.
ati mbilikimo.
Si nimemwambia wanamuelewa, akasema eh.
Atundo tu ya, as in mimi muaga tu niko nimeshangazwa na ngono yao sana. Lakini siwezi taka ngono ya mbiliki. Unajua mimi ni mtu niko na mavijana mtu wangu. Imagine nimekanyaga na kambilikimo jo, kafupi jo kuliko Richard jo kwa bedroom. Unajua ni blunder.
Si unambeba na
Eh, mimi ningekuwa maybe niko single, ni kitu ingine.
si unambeba na ile kari ya Wajuni.
Mtu wangu. Wewe vile mbilikimu waga wamebeba haga inaweza tushia kwa hiyo kari ya kweli. Wewe unajua vile mbilikimu waga wamejibeba.
Unaweka tu.
But
Unacheza.
mi huyo dem yo haga yake jo nashindwa jo.
Eh.
'Cause mufurahia sana, mufurahia mapaja, like mapaja, kuna kitu mapaja unipea.
Wewe pia unaweza pita nayo?
That's why nishaisemaga mi favorite position yangu aga missionary jo, you guy. Mi sijaligi hizi zenyu.
Man on a mission.
I'm a man on a mission jo. Hata imenikumbusha kuna time raya fulani ilikuwa imetweet, sijui kama mlionaga, like back in the days kuna raya ilikuwa inasema jo mfai kuchapa hizi style zingine, the only style ile iko agreed ama iko allowed by Jesus Christ ni missionary.
Oh.
You get me? Hata vile nilisikiaga hivyo sikuwa offended, because zile za missionary tu ndio mnataka tufanye, mi niko sawa.
Oh. Oh.
So with that in mind, udem sasa shida tu niko nayo ni hiyo, like hakutakuwa na hizo mapaja za kunifunika na chiki, so that's how it feels some sort of way. Otherwise jo kana kahaga kazuri jo, I think I'd think about it, you guy.
Ah, you guy hapo ni blunder.
Na huwezi feel guilty.
Me, I'd think about it. I'd not feel guilty.
You guy hapo ni blunder jo, mlemavu you guy ni serious.
You guy jo, hiyo ni kudiscriminate, you guy.
As in, si tunaweza indulge then maybe.
You guy jo.
Kwani una discriminate?
You guy si kudiscriminate you guy. Unajua ngono kuna saa ingine you guy kanatembezagwa mpaka mnajipata mmeenda kando ya kitanda mtu wangu. Unajua hapo natakaga mtu mwenye ako fit. Juu mkifika kando ya kitanda you guy mnajipata mko chini.
Mm.
Jirani anafikiria mnahama, mnaambia anakuja kwa mlango, kuna mwizi huko ndani, mwambie mwizi gani? Shughulika na kwako bana. So wacha niseme inalingana na ngono yenyewe.
Mm.
Juu kuna ngono zingine hawezi du. Kuna ngono mob sana hawezi du dem. Hata hiyo missionary inaweza kuwa bado ni blunder kwake.
Eh.
You guy, wacha sasa niwakumbushe.
Mm.
Kuna raia inaitwa Siboniso
Mm.
Mm.
Trustis Matitsa.
Mm. Mm.
Mm.
Matitsa.
Mm.
Hii raya I think ni raya ya South Africa. Imeandika, for those who are married, having exotic styles, e.g. doggy style and all other styles with your wife is a sin, and participating in such acts qualify you as a candidate of hell. It is the same as the only natural position acceptable to the standards of God is the man on top and the woman under. Missionary position. Anything besides that position is demon inspired.
Mm.
Guy.
Okay.
So niambieni jo, nyi mnakuwaga demon inspired ama zi? 'Cause mimi hata the Lord atoke tu leo aseme thou shall only hit it with missionary, I'd say, God, I am your missionary.
Mm. Mm. Mm.
Alafu lazima ni add no Diddy, ndio God asikuwe confused.
You guy,
Dere, no dere.
Yeah.
I'm demon inspired to make a beautiful scene, you guy.
Mm. Oh. Oh. Ah, mimi, huh?
So maona hiyo demon inspired.
You guy.
Ah, mimi you guy niko kaa hiya, niko demon inspired you guy na kitu inaitwa reverse cowgirl. Niko
You guy reverse cowgirl somewhere in Mathare.
Hey, reverse cowgirl somewhere in Mathare you guy.
Eh, unajua reverse cowgirl anaangalia kama kuna noma inakaa kwa mlango.
Njo kakinuka tu kanuke jo. You guy anaangalia.
Yeah.
You guy unajari reverse cowgirl inakuwa mzuri.
She's on the lookout. You guy anacheza role mbili.
Juu you guy unajua anacheza roles zo. Juu unajua kuna watu hupenda kuchungulia ngono za watu. So hiyo kama kuna raia inachungulia unajua. You guy anaipiga na kijiko toka hapo.
Unaendelea kukasukuma. Unakasukuma vile inafaa.
Eh.
Juu wacha niseme kuna time nilikuwa nakwambia Scorpion Kadunga bado sikuwa rada poa. Sijui kama hiyo pia iko kwa hiyo list. Because Scorpion, si uliniambia Scorpion Kadunga ni dogi and then mguu iko juu ya hewa you guy.
Ah, hiyo ni blasphemy. Oh, you know the scorpion kadunga.
Ni dogi lakini mguu mmoja iko juu ya hewa.
Yeah. You guy jo, she notice nini inaitwa?
Ah,
Like very, kuna zile style, you guy, kuna zile style za sex, eh?
eh. Rapture umechange lakini Eh, eh.
Kuchange nini mtu wangu?
Yeah.
Nimechange wapi?
You guy, kuna zile style za ngono zile mkizibonga juu yake
Eh? Mm. Mm.
Mm,
like in a current ina sound romantic jo.
Mm.
mm.
Mi tumeenda getu Scorpion kadunga. Jo, Scorpion kadunga. Kuluk, unadunga kama Scorpion. Yeah. Yeah, ni nini sana. But kuna raia ilikuwa imesema hivyo jo. Like watu wako demon inspired.
Mm.
Mi niko demon inspired.
Nikashindwa ni gani jo.
Mi niko demon inspired hapo kwa reverse cowgirl you guy.
Mm. Pia mi niko na mashetani, niko na mapepo, you guy.
Kuna mashetani mingi sana you guy. Niko na mapepo za dogi you guy.
Mm. Mm.
Mapepo za dogi ziko mingi you guy.
Mm. Mm.
Okay.
Kadogi najakana kwanga kapoa na dem mwenye ako na tako you guy.
Jumisi kama huyo ana miguu.
Ai. Mtu wangu sasa atapigaje dogi na
Enyewe jo.
Ni blanda. Si nimekwambia kuna
Uko sure?
Unamwekelea si, unamwekelea saa kwa nini kama hapa. Unamwekelea hivi sasa ndio.
you guy na akidunda jo. You guy kwani hamna huruma?
Ige sasa unamshikilia jo.
Eh?
Alafu hiyo niko sure kuna mikono strong.
Eh.
Naambia tu, Nikwambia kijaka.
Eh.
Ila you guy jo hauna huruma eh.
Kijaka nikwambia yule kijaka uchoma. Guy,
Zishamdissect, eh?
Eh?
kijaka uchoma, kwa kijaka inakuwaga kuchuori, kuchuoyo ni kudunga.
Mm.
Nishawaambiaga.
Mm.
Alafu kuchiego ni kaa kustop.
Mm.
Mm.
Unajua? So tunamwambia itabidi achiego. Sasa unadunga yeye, lakini sasa yeye ndiye anajistop from kugonga ukuta.
Oh.
Oh.
Unamwambia Scorpion kadunga, ndio tunafanya huko Africa.
Mm.
Scorpion. Yeah. So nini? Story ingine of course, the biggest story sports hii weekend. Kuna wasi watasema ni Manchester United versus Arsenal, lakini sisi kama wazalendo wa Kenya tutasema ni Kenya versus Zambia, si ndio?
Mm.
Yes.
So Kenya versus Zambia, kuna vile nini zimekuwa installed tayari, zile ni watching, ni watch parks ama zinaitwa watch parties hizo.
Watch party.
Watch parties.
So mnachekiaje? Mani ma fun parks zinaitwa nini? Wacha nicheki jina.
Mm.
Zinaitwa a free fun zone, ni fun zones.
Wamezia kama areas.
Oh, fan zones.
Mm.
Yeah, so kuna fun zone fulani itakuwa pale archives,
Mm-hmm.
kuko CBD. So mnachekiaje hizi fun zone?
Oh, ama ndio nimecheki.
Zitakuwa fun.
Funzo umecheki, umeona wakitayarisha?
Nimecheki nimeona screen fulani
Hapo tao, eh?
Na kitent.
Yeah.
alafu imechorwa nini?
Kistage.
Ati lazima iwork. Niko like, okay, it's working.
Yeah.
So
Ah, hapo sasa
Yeah, sio raya.
ndio blunder.
Utafikiria si
Sakaja anaingililia kwa nini? Unajua wangeacha ikuefuta.
yeah, ni sawa if it's
yeah, hata kwa nini yenyewe ni let's make Nairobi work.
Oh.
So screen imewekwa,
Oh.
Ah.
niko sure ni inflated budget kabisa.
Ah, definitely. That's why nimesema kama Sakaja ameingia, after hii CHAN utasikia tulispend over kitu kaa 80 million. Hizo story peke yake.
For fan zones.
Yes.
Okay.
Hiyo ndio blunder yenye sikuwa nataka gava ingililie because kama ni gava inadu, sijafurahia, nimefurahia lakini sijafurahia
For yes. Yeah.
Yeah.
because ni chance ya kuiba. Si unajuaga you guy. Ni chance ya mtu kuiba. Gava wageni operate kama hakuna kuiba hakuna
But funny thing, mimi I'm in support of fan zones sana sana kwa zile mamitaa kama ni baba, ni mtaa gani kwa karibu na Kasa, ni baba, eh?
Yes.
Yeah, ni kuna ba
Baba dogo, eh? Ungekaika kama nne hapo, eh. Kwa unajua nishaona hizo raya zikuja in masses, eh? Hata hii raya naijua. Inajua those no zi.
Asimupitia baba.
Nakumbuka vile zilika nini ka event ya Don Carlos, eh?
Odon Carlos. You guy.
So if it's any safe measure apart from using violence to contain people, me I'm for it. Wacha waziweke, wacha waziweke.
But sasa shida ni shida nafikiri zitakuwa safe kwa sasa hiyo ndio shida ya Kenya. Wajua fan zones zinakuwaga very good kwa countries zile zina sheria.
Unajua kama yeah.
The same thing that iko ina happen na Gen Z protest. Nangalikuwa tunafurahia cause tulikuwaga phone yako iko safe, kila kitu iko safe, si ndio? Then ujinga ikaanza kuhappen. So kwa hizi fan zones unafikiria Wakenya wata go beyond, like kutakuwa na mamwizi zinaiba simu hapo, you understand? Like ile inakubidi kuwe rada na simu yako. Sa hauwezi tweet I'm here at the fan, kustakuwa I'm here na blah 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 is typing, then hey, he's still typing, kumbe ni fala imehepa na simu yako, unaona?
Yeah.
So that's one of the things ile siko nini, but of course nafurahia fan zones ziko.
As in pia mse mwenye no. Kuna mse yote anaenda tao, it's a given. Mse yote anaenda town, ukiongea na simu hata it's an unwritten rule. Don't kuwa rada, kila mse
Kuwa rada.
Karada.
anajua. And if you're going for those fan zones, huwezi toka hapo uende fan zone ya baba displaying opulence.
Karada.
Yeah.
So I think fan zones are just designed for wale watu wenye
Especially watu wako down because yeah.
wale watu wanafaa kuwatch fan zone.
Yeah.
Kama uko fan zone yenyewe, umeamua.
Kuwa rada.
Umeamua. Juu hata si mara ya kwanza wameiweka hapo archives.
Yeah.
Hata hizi screen zingine unajua uziweka kama hapa Afya.
Ishaekwa before. Ishaekwa before na ile time nilienda.
Afya huwekaga game hapo. Kuna kiscreen hichi cha billboard, eh?
Mi nishaona game ya Harambee hapo archives.
Uziweka hapo Mr Price pia. Yeah.
Lakini sasa mostly si raia unaweza ibia simu because wale wasee niliget hapo wengi ni majama watao, machoko, mahoka.
Yeah. Yeah.
As in wale watu tu hawawezi fika Kasa but haezi onea kejani.
Na pia hizi ya kijani.
And then kuna unajua tao kuna maidla wengi sana you guy. Raya tu yani imesota labda hata imekuja tao mguu. So anaona a waste time hapo, wale wasioenda kulala Uhuru Park. So kwa hiyo story iko fiti because Harambee sisi wote tuta enjoy. Kwa hiyo story ya Fan Zone iko fiti. Sasa sijui ziko wapi na wapi, umetaja moja ya archives.
Kuna moja iko CBD.
Nimeona hiyo hapo Tom Mboya, hiyo hapo kwa Tom Mboya statue.
Huh?
Nimeicheki. Yeah, but hizo zingine
Sindio raia imeandika lazima Nairobi work jo.
Oh.
Lazima iwork.
but ni ndogo.
Oh. Ni ndogo.
If it's nini ni ndogo kiasi.
Screen ni ndogo.
Okay, I think wako spoiled tu.
Oh.
Ira iko spoiled tu. I don't think.
I think wazieke around ma area ka slum. Wanaweza weka Kibich, I think Kibich wataweka.
Yeah, Kibich, Githare.
Waeke Githare, waeke Huruma, waeke D, waeke Bangu.
Yeah. Yes.
Wataka kuzieka area mob sana. Sababu mi najua zitasaidia. Blunder tu inakujieka tu hapo sasa kuiba do kupitia hizo mafanzo na.
Okay. Alafu kuna story ingine sikuwauliza jo. Kulikuwa na udem, hii story nilireact during the week, but kuna udem fulani, I think anaitwa Kashmir. Alikuwa anasema that maselebo anafaa kuanzisha biashara ya kuhire out nguo zao. So sijui nyinyi mnafeel aje juu ya hiyo story jo. Nasikia hiyo guy, nasikia hiyo. Like si kama wewe na zile majays zako. Unazihire out alafu unapatiwa a small fee. But apart from hizo jays zako you guy, uzabaki umehire out nini? Uzabaki umehire out hata maybe uko na boxer ya Balenciaga.
Okay, hiyo biashara man.
Raya inakuja ina nini?
Ama
Ina seti haga yake hapo.
ile yako ya.
Alafu unachukua hii matako yako sinatosha na yangu. Vaa Balenciaga bwana.
Kashmir ni nini?
Yeah. So unachekiaje?
Ku hire out for money, for money.
Ku hire out for money.
Well, sawa. If nilikuwa nimesema hapana, but maybe nimepeana on my personal On a personal perspective.
Yes.
But kama kuna msanii ana nini, kama kuna msanii anataka kudeal na kaupele fulani, you guy knock yourself out.
Yenyewe kwa saizi vile time ya mpox jo.
Hey, jo.
We ni msanii na uko na mpox. Unajua huwezi, career yako haiwezi survive mpox.
Guy,
Ulikuwa na upele. Upele ya nyani.
You guy kanaisha.
Upeleka siaka hiyo.
Yeah. Watu kama na ma idea zingine za kipumbavu. Kwa hiyo nilifind
Unajua nimesikia hiyo idea nikashindwa hii ni idea gani?
watu kama na idea za kipumbavu. Kwa hiyo dem niko sure vile alikame up na hii idea. Alikuwa like, hey baby, I have such a nice idea. Because me one thing staki ni jasho za watu jo.
Yeah.
Jasho za raia unajua smelling different jo. Yeah jo. Kuna ile like unapataga like kuna vile mtu furahia vile una you know your own scent, unajuaga?
Those smell.
Na unakamigi unai accept.
Yeah.
Yeah.
Hata nguo zako zikichafuka kuna level fulani hazinukagi past level fulani.
Yes.
Basi utapata kuna raha iko very comfortable. Inavaa tu shirt yako dakika mbili uko like, hey, maiti ilikuwa imevaa hiki. Hata kuna raha inaweza kurudishia na wewe mwenyewe uitupe tu.
Ah, uchore tu.
Yeah, uichore tu kwa like, 'cause kama na haya, hata haya at the right price.
Yeah.
Alafu unajua nguo pia ni kitu inaendelea ikizeeka.
Yeah.
So kuna business ideas zile.
Kama waga na issue. I don't know.
Hiyo business idea you guy.
Wewe unaangalia kama player akiswap jersey ako like, I wouldn't do that.
Yeah. But hiyo yao na understanding 'cause ukienda either
Hata
Wamezoea.
uioshe haivagi immediately, alafu hata pia ukiiosha bado iko valuable.
wavagi. Wavagi, yeah.
Unajua kitu imesainiwa na Messi, una understand? Hiyo ni kitu iko valuable, unaweza iuza, unaweza
Nasema ma player wenyewe kwa wenyewe.
ndio kwambia wenyewe kwa wenyewe. So unajua hata wenyewe utakaga for memory and what, utapata naenda anaiosha, si ndio wasema ati itaenda na ile jasho. Utanotice mostly wakinini au mtu irusha tu anaishikilia kwa shati hivi. Of course inatupa kabisa, but hiyo time pia wewe mwenyewe unatupa na una understand. But hiyo dem ilikuwa ni idea ya ati celebrities waanze ku hire out nguo jo.
Ni idea ya kipumbavu sana you guy. Because sisi kama unajua watu wa Kenya na Nairobi hata hatuvaagi nguo mpya, wacha tuanzia. Tunakuanga tumehire out kutoka Bronx via Gikomba Market.
Tumeout.
So imagine Ngodha ni mzee you guy.
Oh.
Tayari inaitwa second hand, inamaanisha ni mkono wa pili. So kuna mtu ananipatia pesa mkono wa tatu kweli you guy?
You guys ndio nashindwa jo.
Naona nikiwa idea ya kifala because nguo zote nimevaa zishaivaliwa na mtu. Kuna moja ama mbili zile mpya mpya zile unaamua hapana, sikukuja Nairobi kuhesabu mabati, wacha niende pale senor. But nguo mingi zile hata maselebu vaa you guy. Ni mtumishi.
Ile ngozi yako ya leather ilikuwa inaitwa?
Gani?
Ile ngozi.
Triple H mtu wangu.
Ngoza ya wrestling.
Triple H mtu wangu kati kati ya haga. H moja ndogo, moja ndogo, moja bigi. Si unajua hiyo lebo?
Ni Hunter, ilikuwa ni Hunter Helmsley. Hiyo jina hiyo raia ilikuwa gani?
Sijuagi jina yake but nilipataga hiyo.
Wajua hizo H, good Triple H ilikuwa jina zake. Yeah, ilikuwa nini Hunter Helmsley.
Uga mpigilia ngodha jo ya leather jo. Unajikuna rasa watu wanashinda unajikuna nini?
Kwa stage.
Zi, lakini unajua check you.
Kwa stage.
Check you. You guy, hamtaki kunichomea. Mseme kwa ile time. Racha. Kwa ile time ile nilikuwa nimepigilianga katonga dem jo. Kama unanipata pale jo nime haya out tong ya celebrity plan. Nimeivaa tu sasa, what will we do? But kuna idea ni za kipumbavu. I think hii story ya kusemaga like people everything.
Me for hygiene reasons, eh?
Yeah.
And you don't want anything that is going to mess na image yako.
Yeah.
Because you don't want to be pale nini, inaitwa ni Madison Square, you guy.
Madison Square Garden.
Watu wanashindwa hii ni dance gani? Kumbe ni rush ingine ina wengi.
Yeah, jo, unaji.
Na shingine wajikuna huku mzee. Wajikuna and then unajua watu wako na ugonjwa zingine za ajabu.
Alafu?
Wanajikuna kuna na si nini? Nani alikuwa na hiyo ngoma?
Yeah, jo, Vic West.
Unajikuna kuna.
Na si black market.
Yeah, jo. Ni upumbavu. I think idea zingine tuwachage tu kwa kuna vitu unafaa kufikiria but usiseme.
Kashmir.
Udem ukiona akisema hiyo idea, she was so proud of herself. Celebrities, you have this, you can be hiring out, and then also I'll also be hiring out. Mi niko pale like you need to shut the fuck up. Okay. Yeah, so tukimalizia acha tumalizie na hii story jo. Kuna story fulani ili happen masai za Kajiado jo. Kajiado, mi kuna places zile mu heshimu kwa so uishi. Kama kuishi nini, mupenda sana kuenjoy wife juu wife ali grow up Rongai jo. Kuna area zingine jo zile ukiishi jo. Sikizeni hizi shida, hizi ni shida za Kajiado.
Wakazi wawili wa kijiji cha Oleserian wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kajiado baada ya kushambuliwa na fisi usiku wa Jumanne. Wakazi hao walijeruhiwa walipokuwa wakijaribu kuwaokoa mifugo wao kutoka kwa fisi huyo ambaye baadaye aliuawa na wenyeji katika harakati za kujilinda. Tukio hilo limezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa kijiji hicho ambao sasa wana wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wao, kama anavyotuarifu Nancy Kering.
You guy, mnasikia hiyo jo,
Mm.
Mm.
fisi jo.
Mm.
Afisi, I don't zinasemekana zinakuwa kama hermaphrodite, unajua hivyo?
Mm.
Kuwaga na deki na nyese jo. Ni kimnyama si cha kawaida.
Mm.
So hiyo ni first of all, kuna deki na nyese, alafu second haininigi, inaitwa nini?
Ah. Mm.
Inakuwaga haidedishagi kitu inadishi.
Pray.
Mm.
So long as imeuma, ikikula ishibe inaachana.
Inakukulaga kwa live.
Mm.
Akikiuma tu tako moja
Mm. Kishibe.
Na itosheke, inaenda tu round.
inakuacha na tako msubo.
Yugewaga ni mnyama wa ajab jo.
Guy, fisi jo. Unajua pia jaja pia kicreate vitu zingine jo. Utacreateaje kitu iko na senye na diki?
Waga juu kuna nyese na deki.
Afadhali vile waga basi unajua hazinyongi.
Mm. Mm.
Mm. Juu ingekuwa zinanyonga style ingine, inanyonga huku nyuma ikikataa inanyonga huku mbele.
Mm.
Alafu waga ni serious. Cheno zikidinyana jo.
Mm.
Eh?
Mm.
Hizo dinyana kitu waga nini?
Mi sijaona zikidinyana, tuambie.
Waga inasimama jo. Sikia. This some National Geographic shit. Sikizi. Inasimamaga hivi,
Eh.
Eh.
inachapa strokes kama mbili peke yake.
Eh.
Inamwaga afu inajidundisha jo.
Eh.
Sisi hapa nje ndio waga tuna stress na madem jo.
Mm.
Yeah, hizi stories za be an animal in bed.
Mm, mm.
Eh.
Unafaa tu kuingia pale unapatia dem an honest 3 seconds. Wanyama kunaga kuprove kitu yote.
Hakuna kuprove you guy.
Yeah, I think the only mnyama
Bora kaingia katoka.
'Cause that
Mm.
ile uenjoy kabisa waga ni pig.
Mm.
Kuspig waga na deki spiral.
Spyro.
Mm.
So pig waga for 30 minutes jo.
Mm.
Waga tu iko pale jo.
Ah.
Mm.
Na ni pig boy.
Mm.
Pig dem bado iko pale iko, niache tu kama nimehang. Pig mademu baki kitu kama amehang jo.
Aha.
Yeah, but hey, kuishi neighborhoods ka hizo mnaweza ishi cause
Oh. Mm. Mm.
Ah, zi.
Mm.
Yeah, zi. Area tuseme tu iko next to fence, you can. Next to fence ya animal.
Mm. Mm.
Zijo. 'Cause ni wapi? Kukinyesha first of all ni ngori, na kukiwa too dry.
Mm. Mm.
Kukiwa too dry, unajua vile watu kama wana nini, wanachukua area fulani, wana fence, wanauza broti maguta maguta.
Mm.
So inaweza kuwa maybe kulikuwa na kakisima kaliko hiyo area.
Mm.
Unajua animal memory ni haitambui kama nyime mmekaa mkajenga makeja hapo.
Mm.
So kukiwa na jua sana, they might come to look for or greener pastures on the other side.
Mm.
Na kukinyesha sana zinaweza seek higher ground.
Mm.
So zijo.
Mm.
Mm, mm.
Yeah, so yeah. Mi hizo vitu mi huogopaga wanyama. Mi hata vile nini, vile wase utakaga hiyo story za ocean view, hiyo naweza taka, although tsunami inaweza nikujia.
Mm. Mambo na fisi. Mm. Mm.
Mm.
Lakini sijui the view of the national park. Musemaga tu siku moja mnyama anaweza amua.
Mm.
'Cause Rongai imetuonyesha hiyo view of the national park si fun.
Mm.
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 Wachikigi Rongai vile unakuwaga like, hey!
Mm.
Mm.
Yeah, 'cause unacheki Kajiado
Alafu watu tu wakuwe tu na
Eh.
na area kaa hizo.
Area kaa hizo you guy, unakam tu nyumbani vizuri, umebebea watoto sapa.
style zako za nasikia.
You guy unaona fisi imebangaiza kando ya geti yako you guy. Na majirani wote wamefunga milango.
Alafu
Hata sivyo vile umesema nini fisi umaeni part.
Yes, ai hapana. Eh, eh.
Najua sasa, najua Mofa akiwa punk, ni raia sunbathing.
Mm. Mm.
you guy kanaweza kuwa kana ni nice. Mi one of the things ulonikatiaga.
Ile time tu ameamua tu ameassume position.
Yeah. Ian, hapo mi nitakubaliana na wewe.
Mm. Mm.
'Cause mi vile muangaliaga, one of the reasons sipendi hizi siku ya kina makilelesho za siku hizi na Kilimani.
Mm.
Back in the days hizo buildings zilikuwaga short. Unakumbuka kitambo?
Yeah.
Mm.
Mm.
Zilikuwaga, I think the only tall building ilikuwa ni Yaya Center.
Mm.
So ilikuwa inamaanisha ungekuwa tu kwako on a random Saturday uko watchman, kesho nakuja kazi.
Mm.
Hapana, kesho sikuja kazi.
Mm. Mm.
Sherekea na watoto.
Mm.
Alafu unatembea pale ukiangalia kama kuna hole yote kwa nini, kwa fence yako.
Kwa fence.
Alafu unasema Amerix chapter 3 verse 4 says thou shalt sunbathe his testicles every month.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama gor.